Sikia ndugu yangu nikwambie.
Huyu mbona hana changu tatizo?
Yaani mimi kuanzia sasa hivi nimekumaki. Popote nitapokutana na wewe, mimi naanza na wewe.
Sasa mimi kosa langu nini kaka?
Mimi nafanya nini?
Utakuwa unanionea tu. Sikia wewe, ndio maana nikakwambia hivi, mimi lengo langu ni kukujulisha, kaa
Niambieni ni nani? Nafanya nini hapa?
Tena wewe.
nikuzungumzie. Ukisema mimi umenimark, mimi sina kosa kaka. Kosa langu mimi nini? Kosa langu mimi liko wapi? Mimi ndo nimekuita hapa. Mimi ndo nimekupigia simu uje hapa. Kaa chini mimi nikwambie nini kinaendelea.
Oya, wewe zima kamera yako.
Ah, we.
Wewe zima kamera yako. Zima kamera hiyo, zima kamera.
Kaka.
Zima kamera hiyo. Oya, zima kamera.
Hebu kaa chini, hebu kaa chini wewe.
Oya, sikia mwanangu nikwambie. Boss, na kama shida kati yako mimi naacha kuanzia leo naacha.
Kaa chini. Kaa chini. Unaacha?
Huyu anajiamini.
Unaacha.
Sitaki kufanya hizi.
Umeshajua kosa lako.
Usifanye hivyo.
Umeshajua kosa lako.
Usifanye hivyo.
Wewe
Sababu ni nini?
Fanya hivyo mwanangu.
umejua kosa lako.
Nimetia hasara kampuni.
Umejua kosa lako.
Nimetia hasara biashara zako.
Kaa chini, kaa chini.
Nilifanya nini?
Kaa hapo kaka tuongee.
Kaa chini.
Sababu sijui ni nini za msingi, niambieni. Sababu za msingi ni moja, mbili, tatu.
Thank you. Thank you.
Franki,
Thank you.
Nimetia hasara kampuni, anijibu.
usifanye hivyo.
Nimetia hasara biashara zake, anijibu. Nimefanya
Kaa kwanza.
Thank you.
kazi na yeye miaka mingapi?
Mingi, mingi.
Sasa kama ni mingi, lini nimetia hasara kampuni yako?
Kwa hiyo ndio mshahara wangu.
Lini nimetia hasara?
Kwa kufanya kazi muda mrefu ndio mshahara wangu.
Nini sasa? Niambie ni nini?
Kaa chini sasa.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Eh.
Wapi sasa? Ni hapa au pale?
Ndio, eti geti la kwanza au la pili? Eh.
Wapi dada? Amesema
Ah, geti la pili. Haya, kule.
geti lile.
Mm.
Mtazamaji, tunaelekea nyumbani kwa bosi wa mume wake dada yetu hapa, maana pale nadhani maabara uliona mambo yalikuwa mengi. Ni saa 1 jioni, elekea hapa.
Ndio hapa hapa.
Serenge, kuwa makini sana, kuwa makini. Odi, sogea, mbona kaa mbali? Serenge, kuwa makini. Odi. Hii huyu jamaa alishafika huko.
Ni shemeji yangu mimi mbaya huyu.
Mnafuata nini nyumbani kwangu?
Kwani sasa tu
Mnafuata nini nyumbani kwangu nawauliza? Eh? Mna shida gani? Kilichowaleta hapa nyumbani kwangu ni kitu gani?
mama, sisi hatujafika kwa nia mbaya. Na sisi watu wa baa, sisi tumekuja kuzungumza na wewe. Na ndio maana
Hebu subiri kwanza. Mbona mna makamera haya?
hii kamera mama haipo kwa nia mbaya, hii kamera.
Mna rekodi? Hapana. Kwa nini mrekodi? Mnakuja na kamera zenu kwa idhini ya nani? Au nataka niwachukulie sheria? Eh? Nawauliza hivi, mkitaka kuzungumza na mimi kwanza zimisheni hizo kamera zenu hapo.
Yaani brother, kumbe ulishafika hadi huku mwanangu.
Tena huyo mwenye kamera ndo mnoko kweli huyo hapo.
Ndio nasema zimisheni kamera zenu kama mnataka kuongea na mimi, kuhojiana na mimi, zimisheni kwanza kamera zenu.
Alafu shemeji unakuja naye huyo wa nini huyo shemu? Mbona shemu naye shemu?
Habari brother. Samahani bwana, sisi tumekuja kidogo, tumekuja kuzungumza na mama pale.
Kwanza wazimishe kamera zao hizo. Wanamrekodi nani? Wazimishe kwanza kamera. Wakitaka kuhojiana na mimi, kuzungumza na mimi, wazimishe kwanza hizo kamera.
Ah, amesema tu tuzime, hajatufukuza. Yaani mimi nimekuja, dada njoo.
Nasema kwanza zimisheni kamera hiyo.
Zima kamera, cameraman, zima kamera, toa kamera, toa. Ashazima pale. Sisi tumekuja wala hatuna nia mbaya. Ni tumekuja kuzungumza na mama pale. Kuna mambo kidogo dada huyo anapitia. Kwa hiyo nikaona sio vema dada mama mtu mzima kama yule ambaye ni mtu mkubwa, mfanyabiashara mkubwa, akawa anazungumza vibaya. Nikaona nitoke nije kuzungumza naye.
Lakini kwa sababu hana utayari kuongea na nyinyi, inabidi muondoke.
Hapana.
Mama, mimi naomba tu hata kwa dakika 2 tu tuzungumze.
Hapana.
Sina nia mbaya.
Yaani mmetoka huko mlikotoka, mmeenda mpaka ofisini kwangu, mmenikosa, Mmediriki sasa kunifika nyumbani kwangu.
Hatujaenda ofisini kwako sisi, hatujaenda ofisini kwako.
Haya, mna shida gani?
Tuna shida ya kuzungumza nawe. Yaani kama kuna maneno huyo amekuambia sio maneno ya kweli. Amekuja tu kuongea kwa lengo la kubalance story. Na ndio maana mimi nikaona ni vyema wewe mama mtu mzima, mimi ni kama mama yangu, nije kuzungumza na wewe kiutu uzima. Huyu dada anapitia changamoto, na hizi changamoto vipi kama akizipeleka huko watu wakazijua, wewe jina lako litakuwa hali gani? Si utachafuka? Ofisini kwako si hatujaenda, kwa sababu tuliambiwa wewe upo nyumbani, ofisini kwako upo mume wako, tukaona tukufuate hapa.
Okay.
Eh.
Kama mjaenda ofisini kwangu na mmeamua kuja nyumbani na kamera mmeizima, karibuni tuongee.
Sawa, kamera hapa, kamera haifanyi kazi. Fundi, sisi tunazungumza naye kwa amani tu, tukishamaliza tunaondoka. Haya.
Karibuni.
Asante. Unakuaje? Poa.
Sema hadi huku.
Sawa. Kwani kaka, siku na jambo baya tumefanya hapa?
Mimi ujambo.
Kwani wewe unawajua
Najua.
hawa?
Eh.
Umewajulia wapi?
Huko shemeji yangu aliniita.
Ni nani hao?
Mimi simjui huyo, namjua shemeji.
Kwa mama wewe huyu hujui?
Wewe unamfahamu, ila nimeshangaa wewe na kaka pale na kuwaona mko hapa nyumbani, mimi bado sijajua nyinyi ni wakina nani, na ndio maana nimepata hofu kubwa sana.
Sisi hatuna mama, mimi sina nia mbaya. Hata yule pale sio mtu mbaya. Si wote hapa ni watu wema, na ndio maana tumetoka huko kwa lengo la kuja kuzungumza na usiendelee kuchafuka, maana unachafuka.
Okay, karibu. We binti, una shida gani leo mpaka hapa umekuja? Na kuna tatizo gani kuniletea watu kama hawa na kunirekodi na makamera? Shida nini?
Mimi mama sijaja hapa kwa ubaya. Nimekuja kwa usalama kabisa. Shida yangu iliyonifanya nifike hapa, nije tulimalize tatizo ambalo ninalo.
Tatizo? Tatizo gani hilo ambalo wewe limekufanya mpaka umekuja hapa ili tulimalize mimi na wewe na kuniletea makameramani, waandishi wa habari? Mimi sielewi yani hapa kinachoendelea.
Dada, ngoja kwanza. Mama, samahani. Najua upo nyumbani kwako na upo kwenye himaya yako, ila mimi nimekuja kwa nia njema na sipendi kukuona unaendelea kupayuka, kwa sababu unapopayuka unaweza kujaza watu na watu wakijaa siku zote watauliza kuna nini hapa. Mimi nilikuwa naomba kama kuna uwezekano tuzungumze kama watu wazima, na sisi kama hata kurekodi wala turekodi kwa nia mbaya, sisi tunarekodi kwa nia njema tu.
Kwa hiyo nyinyi ni waandishi wa habari,
Ah, mimi sio mwandishi wa habari, mimi ni content creator, naitwa Ivan, sio mwandishi wa habari kama ulivyonichukulia. Eh, na hata lengo la huyu mimi amenifuata, kuna jambo lake nimsaidie, nikaona nimsaidie kwa sababu mimi sio kama ni mwandishi wa habari, hapana.
ila upo kwa ajili ya kusaidia watu.
Mimi nasaidia tu wewe, kama huyu mimi nimekuja nimsupport. Kwa kama kuna habari huyu amekuletea, so, inawezekana zikawa za kweli, lakini sio kwa nia mbaya. Lengo ni kuzungumza. Kwanza shikamoo.
Marhaba.
Sawa. Dada pale unamfahamu?
Namfahamu ndio.
Sawa. Unamfahamu vipi?
Huyu dada namfahamu kwa sababu moja tu. Mume wake alikuja kuomba kazi ofisini kwangu. Siku alipokuja kuomba kazi ofisini kwangu, mzee wangu alikuwa hayupo. Yaani namaanisha mume wangu alikuwa safari. Mume wangu ni mtu wa kusafiri safiri. Kwa hiyo nikampa muda kama siku mbili tatu aje tena arudi, huenda akamkuta mume wangu, akazungumza na mume wangu ili apate kile alichokuja kukiomba pale. Lakini kwa bahati nzuri siku aliyokuja mume wake huyu alimkuta mume wangu akazungumza naye, lakini mume wake huyu alikuja kwa ajili ya kuja kuomba kazi.
Na ni muda hiyo, si ndio?
Ndiyo. Kwa hiyo ni mfanyakazi wetu na mume wangu kamwajiri na mimi ndio mke wake.
Sawa. Unaweza kuturuhusu tuendelee kurekodi? Samahani. Au hairuhusiwi?
Mnaweza mkachukua kipindi tu kwa sababu mmesema nyinyi sio watu wabaya.
Eh, asante. Mimi sio mtu mbaya. Mimi naitwa Ivan, ninafanya maudhui ya mtandaoni ya kuelimisha jamii. Leo majira ya saa 12 kuelekea saa 1 kasoro hivi, dada huyu alikuja pale ofisini kwangu, nilizungumza naye vizuri, na lengo la kuzungumza naye Alikuwa na malalamiko juu yako na juu ya mume wake.
Nini?
Ndio. Alivyoelezea baadaye nikaona kwamba katika hili jambo ni vyema nimuite yule, kwa sababu pia alimention yule pale kwamba ni kwa mmoja wa watu ambao anahisi wanajua hilo jambo. Alimuelezea na yule nikamuita, lakini of course yule alikuja kutoa ushirikiano. Hakutaka kutoa ushirikiano. Baada ya hapo mimi nikamwambia, nikamruhusu ondoka. Nadhani baada ya kutoka pale ndo akaja huku labda. Si ndio kaka au? Sasa labda nikuulize wewe. Labda umekuja huku yani ulikuja kufanya nini?
Mbona kama hivyo?
Sio shari, sio kwa shari. Mimi nimekuuliza tu, umetoka kule Sinza, umekuja mpaka huku, huku umekuja kufanya nini?
Huku nimekuja
Kuja kufanya nini?
si kwa bosi wa kakangu?
Kuja kufanya nini? Hapa wewe ni kwenu?
Hapana, nimekuja kumsalimia.
Kumsalimia nini?
Mbona unachimba chimba hivyo?
Sichimbi. Kaka, mimi nimekuuliza ulivyotoka kule huku umekuja kuleta taarifa gani?
Hakuna taarifa yoyote niloleta.
Sasa ni bora useme tu ukweli.
Hamna ukweli wote ambao.
Kwa maana yake muda ule ule ndio ukahisi kwamba unataka kuja huku.
Hapana, mimi sijajua kama mna ratiba ya kuja huku.
Lakini wewe umekataa kutoa ushirikiano bwana.
Sina ninachokijua, ndio maana nimekataa.
Sawa. Mama, labda huyu amekuja hapa amekwambia.
Kiufupi tu huyu amekuja hapa, amekuja kunieleza habari za kaka yake ambaye ni mfanyakazi.
Yaani kwa leo sasa hivi alivyokuja hapa mguu wake ulikuwa unahusianisha na nini? Hebu tuambie tu ukweli.
Yaani nashindwa kuelewa.
Uko maana yake ujio wetu, lakini ulikuwa unaujua.
Ujio wa nani?
Wa sisi mimi na huyu dada.
Hapana.
Yule hakuambia chochote.
Hajaniambia chochote.
Yule si yule tumemuita leo ofisini amekuja na tumezungumza naye.
Kuhusu nini?
Ndio kuhusu hilo jambo, lakini usikasirike. Dada, mwambie tu. Kama tunaweza jambo tukalimaliza hapa hapa itakuwa vizuri. Na sisi lengo letu ni kutafuta suluhu. Mwambie tu dadangu.
Mamangu, kilichonileta mimi hapa kikubwa, nimegundua kuwa wewe na mume wangu mna mahusiano.
Eh? Hebu rudia tena binti, sisikii vizuri.
Kilichonileta hapa mimi leo kikubwa, nimegundua kuwa wewe na mume wangu mna mahusiano.
Hey. Hivi binti umechanganyikiwa eh? Wema wa mimi na mume wangu unaniponza leo, si ndio? Yaani wewe ni mtoto mdogo na mume wako ni mtoto mdogo, na vile vile sisi hapa tupo kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi. Kwa hiyo sisi kuwasaidia nyie, leo umeniona mimi natembea na mume wako, si ndio?
Kwa hiyo kutusaidia kwetu ndipo mchukue na mume wangu, na mume wangu nao unanisaidia kweli?
Binti, unajua ni mtoto mdogo sana. Punguza wivu. Umenisikia? Punguza wivu, na mume wako yupo katika ofisi hii kwa ajili ya kufanya kazi tu, na mimi nipo kwa ajili yake, kwa ajili ya kumpa heshima zake kama kijana wa kazi, na sipo kwa ajili ya kufanya naye mahusiano.
Huyu kijana hapa amekuja kufanya nini? Nyumbani kwako kwa wewe na mume wako, huyu amekuja kufanya.
Kafika hapa yeye kasema kaja kumwangalia kakake.
Kaka yake anakuja kumwangalia kwani anafanya kazi hapa nyumbani kwako.
Kakake anafanya kazi ofisini huko Kariakoo.
Hapa sasa amekuja kufanya nini?
Yaani kilichomleta huyu kasema kaja kunisalimia tu, ndio kilichomleta.
Mara amekuja kumwangalia kwake kaka yake mara kukusalimia. Kwa hiyo mume wako anajua kwamba huyu sasa hivi kwa
Mume wa nani?
mume wako wewe au wewe una mume?
Mume wangu mimi yupo.
Kwa maana yake mume wako anajua huyu yupo hapa.
Hapana, hajui.
Kwa maana yake wewe unakaribisha vijana kuja kukusalimia.
Ni ndani ya familia ya mfanyakazi wangu ambaye ni mdogo wake.
Na hao hapo wanafanya nini?
Hao ni wafanyakazi wangu pia wa hapa nyumbani. Ni mafundi ambao bado wanaendelea na ujenzi. Nyumba haijaisha, mume wangu kawaacha hapa. Wako hapa site.
Sawa. Kwa hiyo lakini ni kweli una mahusiano na mume wake dada?
Hapana, mimi sina mahusiano naye. Kwanza ni kitu ambacho kinanifedhesha. Afu binti umenivua nguo, umenidhalilisha. Mimi mtu ambaye naishi maisha fulani, maisha ya muonekano na pesa zangu. Leo nikatembee na mume wako ambaye bado ni kijakazi wangu, ninamlipa mimi, afu ndio nitembee naye.
Mama, sijakudhalilisha ila umejidhalilisha wewe na familia yako, kwa sababu ushahidi wote ninao. Sio, unanielewa? Sijaja mimi bure hapa.
Nimethibitisha kila kitu na ndio maana nimemfuata kakaangu hapo anisaidie sijui tunafanyaje. Lakini kila kitu kuhusu wewe, ushahidi wote ninao. Na ukitaka twende hivyo unavyotaka wewe, tutafika mbali.
Okay. Unaweza ukanionyesha ushahidi?
Nikuonyeshe?
Unaweza kunionyesha?
Siwezi kukuonyesha hapa. Mpaka tuongee kieleweke.
Kumbe umefuata nini hapa? Kaka, unaweza kuniambia mmefuata nini pamoja na huyu binti hapa? Kwa sababu kama hataki kunionyesha ushahidi, nini kimewaleta hapa nyumbani?
Una mahusiano naye lakini mume wako.
Hapana, sina mahusiano naye yoyote.
Ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Simu yako unaweza kutupatia simu yako?
Hiyo itakuwa ngumu. Ni kwa nini unataka simu yangu? Mmiliki wa simu ni mmoja tu. Hilo unalitambua? Na mwingine anayepaswa kushika simu yangu ni mume wangu, na sio nyie mlokuja kunioji.
Sasa simu ya mtu mmoja vipi? Kama unasema kweli hauna mahusiano, si tuangalie.
Kaka, umeletwa na
Sura yako maana inaonyesha kabisa una mahusiano na
Bwana, naomba muondokeni, ondokeni kabisa.
Hao waende tu.
Hebu naomba muondoke kabisa. Jamani, naomba msaada huko.
Waende tu hao.
Msaada!
Kwani mama, sisi tumefanya kitu gani kibaya?
Mafundi! Mafundi, naomba msaada. Dada, naomba ondoke.
Tumefanya kitu gani kibaya?
Waende tu.
Selenge tuondoke.
Ondoka dada, ondoka.
Waende.
Ondoka.
Sisi tumefanya kitu gani kibaya?
Kaka, naomba uondoke bwana.
Sikia, sisi tumefanya kitu gani kibaya?
Mafundi, naomba mnisaidie hapo, watoeni hapa.
Mwende Nendeni
Eh? Sisi
Hebu watoeni, hebu
bwana.
tumefanya kitu gani?
fungulia ile mbwa pale.
Nendeni bwana.
Fungulia mbwa huyo yuko hapo. Fungulia mbwa hapo.
Sasa mtu hataki
Naona hanielewi.
Ah,
kuambiwa ukweli.
Fungua mbwa hapo. Tokeni bwana, nendeni.
Nendeni bwana.
Nendeni zenu, hebu nendeni. Hebu tokeni bwana.
sisi tumefanya nini mama?
Kaka, hebu saidia kufungua mbwa hapo aondoke.
Eh? Umesikia mama, tungeongea tu.
Na siku nyingine asije watu kama
Hebu toka.
Mama,
Hebu nendeni bwana.
hao.
tungeongea tu mama.
Unaongea nini bwana wewe mfukunyuku bwana? Eh? Unafukunyua fukunyua mambo ya watu ya kazi gani? Alafu na majirani hapa mnanifedhesha.
Tungeongea mama, sikia. Haya mama, sisi tunaweza tukazungumza tukaongea.
Mnanifedhesha. Ah, naomba muondoke, ondokeni. Ondokeni. Hebu nendeni. Anti, wewe binti nenda. Haya, kwenda. Nendeni. Nenda bwana kaka. Wewe unahoji nini?
Kwani si tunaenda?
Hebu nendeni, hebu nendeni.
Basi mama, basi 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 basi.
Nendeni bwana. Ala.
Basi basi.
Unakuja kuniharibia raha hapa namna hii.
Mama, lakini si tungezungumza tu haya mambo tuongee tu.
Nazungumza nini fukunyuku bwana wewe? Unasikia tu kutaka simu yangu ili iweje sasa? Alafu wewe binti wewe, naona ujipendi. Unaishi kwa mgongo wangu mimi. Unakula kwa mgongo wangu mimi. Huyo mwanaume wako wewe na uovu wako. Kuanzia sasa unamharibia kazi.
Bwana we.
Akija mume wangu lazima tufukuze nani mume wako kazi.
Potelea pote, lakini haki ifuate mkondo wake.
Utaendelea kupauka.
Sio kupauka mama, ndio mama, tungezungumza tu lakini haya mambo.
Tunazungumza nini kaka?
Tunaweza bwana tukaongea mambo vizuri.
Yapi tunazungumza yapi?
Si kuhusu yule dada.
Yapi? Yeye akasema na ushahidi, mimi nimemwambia nitolee ushahidi wake, akakataa. Na kwa nini akataa kama anataka suluhisho? Hapa amekaa kunijazia watu tena wewe.
Sasa wewe
Ondokeni.
Basi basi basi.
Haya, ondokeni. Nenda.
Basi tuondoke dada, tuondoke.
Haya, nendeni basi, nendeni.
Sawa sawa.
Wewe anti wewe, haya nenda, nenda.
Basi basi mama, basi.
Nendeni. Hamna taa.
Ila mama unakosea kusema.
Yaani hapa mjini mnaishi kwa ajili ya nani, mnakula ugali kwa ajili ya kuja kuwahoji watu hapa kwa kunywa watu. Hala.
Achana nao mama. Tena huyo
Umeshindwa kwenda kijijini kwenu ukalima, unajifanya kuwa unahoji watu hapa.
kibonge huyo ndo anakujua kweli. Toka kule ananiojioji. Oh.
sasa kakaangu tunafanyaje?
Ishakuwa changamoto. Ile leo tutoke kwanza. Mama. Huyu mama mwenyewe anaongea hivi yani. Ah, dada, hili jambo lako. Unaweza kupata namba ya mume wake na mama?
Ndio, nitaweza kuipata.
Kwa kuwa mume wake anasema hivyo Kariakoo, maana yake mume wake si ndio atakuwa yupo na mume wako leo huko dukani.
Ndio.
Unaweza kupata namba yake?
Ninaweza kupata.
Ah, fanya mpango wa namba yake. Ili eneo tuondoke kwanza.
Hatari.
Kaka, hii inatoboa eh? Kaka, hii inatoa. Kwa gharama ya shilingi 20,000 nikukaribishe wewe mtazamaji, mfuatiliaji au mpenzi wa kipindi cha Maabara ya Mahusiano kujiunga na darasa la mahusiano lililopo WhatsApp, ambapo tutakuwa tunafundishana mambo mbalimbali, tunaelimishana mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuenjoy video hapa YouTube, WhatsApp tutakuwa tuna darasa maalum la kuelimishana na kufundishana mambo mbalimbali ya kimahusiano ikiwemo namna ya kuwakamata wasaliti. Mimi naitwa Top Content Creator, namba yangu ya simu hapo chini. Ukiwa tayari kujiunga, karibu sana. 20,000 kwa mwezi, hivyo una enjoy video YouTube, lakini unapata darasa WhatsApp.